In it. I pray that everywhere that we shall cut the word of honor, we shall cut the spirit of the enemy. Which greatness of the Lord in whatever we do. I thank you for such a high shall be beggar. I thank you, Lord, for outreach. We shall have from that we shall remain. I speak blessing on everyone, Lord God. This day we shall profit. I thank you and I give you glory. Especially what I pray for revelation, the anointing. And Lord, we shall grasp your very low will in the name of Jesus Christ. I give you glory, we give you honor, we praise you. That wedding is for us. We shall live to rejoice, we shall rejoice, we shall be glad. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3. And God is able
To make all grace
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Shukuru Bwana kwa sababu ya leo. Wewe umefika, ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Keep on winning, usikubali siku moja ukuwe mnyonge. Amen. Asante. Asante kwa Bwana wabariki. Wanakwaya kimataifa wapigie makofi. Amen. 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 And I want us to honor the grace of God. Thank you. Upon our papa and mama, let's put our hands together in honor of that great grace. Amen. Bwana awahifadhi, waendelee kufanya kazi ya Bwana. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana. Second Samuel chapter 6, Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 13. Second Samuel chapter 6 verse 13. And it was so that when they that brought up the Lord had gone 6 paces, he sacrificed oxen and fatling. And David danced before the Lord, and all his might, with all his might, sorry. And David was girded with a linen ephod. So David and all the house of Israel brought the ark of the Lord with shouting, number one, and with the sounds of trumpet. Hallelujah, glory to God. Acha nisome verse ingine hapa, nifupishe. Verse 18. And as soon as David had made an end of offering, burnt offering, peace offering, he blessed the people in the name of the Lord of hosts. And he dealt among all the people, even among the whole multitude of Israel, as he went to the women, as well as women as men, to everyone a cake of bread and good piece of flesh and flagon of wine. So all the people departed, everyone to his house. Then David returned to bless his household and Michal, the daughter of Saul, came out to meet David and said, How glorious was the king of Israel today, who uncovered himself today in the eyes of men servants, handmaids of his servants, as one of the vain fellows, shamelessly uncovereth himself. And David said unto Michal, It was before the Lord, which chose me before thy father and before all his house, to appoint me ruler of the people of the Lord over Israel. Therefore I will play before the Lord. Taka tusome chapter 1, 7 verse 1. And it came to pass when the king sat in the house, the Lord and given him rest, and given him rest round about from all his enemies, that the king said to Nathan the prophet, See now, I dwell in the house of cedar, but the ark of the Lord dwells within curtains. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. The anointing of joy, ama mafuta ya furaha. Na tukasema that anointing ni grace, na grace is unmerited favor, ama it is okay, acha nichukue hii definition. It is the enabling power of God. Ni nguvu za Bwana ambazo zinawezesha mtu. Na so kama ni nguvu za Bwana zinawezesha mtu kufanya jambo, the enabling power, if that be the anointing of grace. Na tuseme ni anointing of joy. Na tukasema the joy of the Lord is our strength. Kwa hivyo tunahitaji hiyo strength ama hizo nguvu kwenda hatua zozote ambazo tunahitaji. Na kwa hivyo hapa tunaona kwamba maandiko yanatuambia, ukisoma hapo mwanzo hiyo chapter, kwamba Daudi wakati mmoja, wakati Samueli alikuwa ni nabii, kabla Daudi hajafanyika mfalme, mfalme akiwa Sauli, sanduku la agano lilichukuliwa na maadui. Utasoma utajua kile kilifanyika. Na ikakaa kwa miaka mingi. Wakati Mungu aliwasababisha wairudishe, mahali iliwekwa ikakaa kwa zaidi ya miaka kama miaka 20. Na so ikafika wakati wa kuondoa ile sanduku, na wakati wanaichukua, maandiko yanasema kwamba mtu mmoja anaitwa Uza akaishika ile sanduku ya agano. Wakati wameanza safari na furaha kubwa, wanashangilia, na Mungu akampiga akafa hapo papo. Na Daudi akasononeka na akasema hatuwezi enda na hii sanduku kwa mji wa Daudi kwa sababu Bwana ako na hasira. Na akaiweka kwa mtu alikuwa anaitwa Obed-edomu. Na maandiko yanatuambia baada ya miezi mitatu ikafikia ripoti ya kwamba ile sanduku ya agano ambayo uliweka kwa Obed-edomu, Mungu amembariki zaidi. Na kwa hivyo ile ripoti ikafanya Daudi aendee ile sanduku ya agano. Sikia, hii ilifika kwake ikiwa na nia mbaya, lakini Bwana akaleta furaha kwa hiyo nyumba. Ni kweli ilikuwa imeonekana hakuna mwingine angeipewa ipokee, lakini kwa sababu mfalme akisema jambo inakuwa ni sheria, by the reason ni law, ikabidi achukue akitaka na hataki, lakini ikawa ni ya baraka. Naomba kwamba chochote ambacho kitapangiwa kwako kitakuja kiwa baraka. Wakati mwingine Mungu akileta ile baraka ifanani, wakati anaisukumiwa ni kama anasukumiwa angamie, lakini what man intended for evil, what the enemy intends for evil, Bwana ataibadilisha iwe kwa wema wako. Kwa hivyo hii jamii ikaingia furaha kubwa, na baada ya miezi mitatu Daudi akaendea ile sanduku tena, na maandiko yanatuambia aliendea kwa shangwe na furaha, na alipokuwa anatoka pale wanaimba na kufurahia na kushangilia na trumpet, vyombo vyote vya sifa. Kwa hivyo hawakuiendea tu kienyeji, iliendewa kwa furaha na kwa sifa kubwa. Na wakienda hatua sita wanatoa dhabihu, wanaenda zingine sita wanaimba, wanakushangilia, wanatoa dhabihu. Na kwa hivyo ikawa ni maandiko yanatuambia Daudi alicheza, akacheza mpaka ikamdistinguish kutokana na wengine. Sasa nikwambie mambo mawili. Daudi alikuwa ni mtu wa kucheza kinanda, na kwa hivyo hata wakati anacheza raundi hii achezi kinanda, ni yeye kudance, dancing before the Lord. Akasahau mambo, akasahau kwamba yeye ni mfalme, akaweka kando cheo, akaweka kando. Sikia, kama utapokea hii anointing of joy, kama utaona Bwana akifanya, kuna mambo mengine bwana mwingine utaweka kando, umtafute Bwana kwa bidii ndio muone. Ile dansi alicheza si ile naonanga wale wengine wanasiasa hapo wanadansi hivi freestyle. Alicheza akichezea Bwana, hakucheza ile mpaka, yani maandiko yanatuambia alikuwa amevaa naivera, linen ephod. Alikuwa amevaa nguo linen. Ukisikia ephod jua ni maombi hiyo imetajwa, ama ni worship. Ephod ni nguo ilikuwa inavaliwa ama ni vazi ya kumwendea Bwana ya maombi. Kwa hivyo wakati tunaambiwa he wore a linen ephod akicheza, tunaambiwa hakucheza tu kimwili mwili, alicheza mpaka he danced his heart out to God. Alicheza moyo wake, yaani furaha ambayo alionyesha mbele za Bwana.
Kwamba sanduku ya agano ambayo inaashiria uwepo wa Bwana inaingia kwa mji wa Daudi na mambo yatabadilika. Na kwa hivyo ile furaha na shangwe na kucheza akaichanganya na dhabihu. Ndio nakwambia kila mara ukipiga hatua kwa mambo ya Mungu, usiwahi pata hiyo funuo, usiacha dhabihu kando. Kila wakati baada ya kuomba, seal it with an offering. Kila baada ya kucheza na kumwimbia Bwana, seal it with an offering. Amen. Maandiko yanatuambia alipokuwa anacheza hivi ile, wengine walikwazika. Sikia, wakati unamtumikia Bwana kwa bidii, kuna wengine hata wa karibu watakwazika. Lakini anyhow usikate tamaa, endelea kumtafuta Bwana. Wakati unaomba kwa bidii, kuna wengine utawakwaza, lakini endelea tu kuomba. Wakati unamuita Bwana kwa bidii, usijali wale wanakwazika. Sema amen. Tukisema shout with a shout of triumph, kuna mwingine anasema hiyo sauti ni kubwa, lakini usikatae kushout, endelea. Ushindi wako uko pale. Sema amen. Na maandiko yanatuambia alipomaliza, walipofika kwa furaha na shangwe, akaita watu akawabariki kwa jina la Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi. Na inatuambia akawapa kila mtu mkate, a loaf. Na kisha akawapa nini tena? Akawapa na pia divai. Yaani what na nyama, a piece of flesh. Sijui kama itasoma Kiswahili. Acha nione kama itasoma. David verse 19. Akawagawia watu wote, makutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano, number 1, na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake, wakiwa na vitu vitatu. Huyu mkate wa zabibu nafikiri Kizungu inauitaje? Acha tusikie Kizungu inasema, yangu ni ngumu, inaitwa flagon of wine. Kwa hivyo ni mkate wa zabibu. So hao watu baada ya kuwabariki akageuka abariki watu wa kwake. Na alipokuwa anawabariki, yule ambaye ni mtu wa karibu, yule ambaye ni mmoja wao bibi yake, akamudhihaki. Sikia, the anointing you cannot honor, it cannot work for you. Huyu mtu ambaye ndiye the carrier of the anointing, yule ambaye amebeba neema na mafuta ya kingship, amebariki wengine wote, taifa nzima, na imeenda kwao. Lakini yule ambaye ni wa kwake wa karibu, badala apokee baraka, akapokea the opposite. Sikia, kila mara ukikosa baraka uendangi mikono mitupu. Sasa nikuwe pastor mzuri ndio nikusaidie. Wewe unajua kila mara ukienda unakuwa na intention moja. Kama unaenda kwa nyumba ya Bwana, kama unafanya jambo moja, ujue ni lazima iniletee baraka, na ni baraka, ni baraka, hakuna kitu kingine. Mambo huwa ni mawili kwa Mungu, hakuna njia ya tatu. Maandiko yanasema alipomdhihaki, Mungu alifunga tumbo yake the rest of her life. The only woman ambaye hakupata mtoto in the Bible. The only. Wale wengine tunaambiwa walikuwa tasa. Why? Sababu ya kudhihaki mtumishi wa Mungu, hata kama alikuwa amemzoea kiasi gani. Akamwambia kila ambacho nimefanya ilikuwa nafanya unto God, si kwa wanadamu. Amen. Kwa hivyo maandiko yanatuambia alipomaliza kuwabariki wengine na mkate na nyama, sikia, hiyo ni provision. Hiyo ni kuwabariki kwa furaha. Ni sikia, mahali tulisoma nawe Nehemia chapter 8 verse 10 inasema kwamba hii siku ni siku ya furaha na shangwe, na kwa hivyo watu wale na wanywe, kwa maana the joy of the Lord is your strength. Na hapa kwa lugha nyingine pia Daudi ni kama anarudia kile anasema, hii ni siku ya furaha na shangwe, watu wale na wanywe, na wale ambao pia hawana wagawie wale wako naye. Ndio Daudi akawagawia wale hawana, ili wafurahie na washangilie, sababu ni siku, the joy of the Lord is their strength. Kwa maana furaha ya Bwana, wakifurahia nguvu zao zimejengewa pale, kwa maana sanduku ya agano, kwa maana Mungu amewajilia tena, ni majira mapya.
Na kwa hivyo wakati wanaenda na kufurahia na kushangilia, chapter 7 inafunguka vizuri. Inasema Mungu alipokuwa amewapea pumziko all round by the reason of dancing, praising, Mungu akampa Daudi pumziko. The next chapter ikimaliza tu hapo, next chapter inafunguka ikisema, and it came to pass when the king sat in his house. Nafikiri wajua, ukisikia it came and, sikia sasa nikuonyeshe jambo hapo. Ukiona sentensi inaanza and, ni continuation. Amen. Nafikiri mwalimu wangu wa kizungu alifundisha. Na ni continuation ya previous chapter ambayo inamalizia kuelezea story ya kumaliza jinsi ametoka na akabariki wengine na kile kimetendekea bibi yake. Then baada ya hayo tunaambiwa and continuation, it came to pass kwamba Bwana akampa pumziko pande zote. Why? Sababu amejua the anointing of joy and gladness inaleta pumziko. Yaani hii anointing ukicheza na kufurahia Bwana ina trigger the rest. Rest from battles, rest from struggle. Naomba Bwana akakupe pumziko haya majira, akakupe hii mafuta ya kufurahia na ukapate pumziko ya maisha yako, ukapate pumziko kutokana na vita, pumziko kutokana na kupungukiwa, pumziko all round. The joy, the year of joy and gladness. Sikia jambo moja mpendwa, tukubaliane hapa. Hauwezi ukarejoice wakati unapigana vita. Hauwezi ukarejoice wakati ni majira ya kilio. Lakini wakati Bwana amekupea ushindi, wakati Bwana amekupea pumziko, unaimba kwa kufurahia. Amen. Lakini wakati unapigana vita, hauwezi ni wakati wa vita, si wakati wa furaha. Lakini when you rejoice, wakati yani uko na kila sababu ya kufurahia, huwa ni wakati wa pumziko. Kwa hivyo Bwana akampa pumziko. Nini ilitrigger hiyo pumziko? Joy and gladness. Na aka extend that joy yenye yani ilikuwa ndani yake ya kwamba, acha uone hivi, tangu nifanyike mfalme, hii sanduku ya agano haijawahi kuwa kwa kambi. Hii, acha tuangalie nyuma kidogo. Hii sanduku ilikuwa inakaa wapi before ichukuliwe? Ilikuwa inakaa Shilo. Ni sawa sawa. Na ilitolewa Shilo by the sons of Eli. Wakaipeleka kwa kambi wakifikiri huko watashinda. Lakini hata nikwambie, Mungu ambaye ni wa mabonde ndiye yule wa milima. Mkono wake si mfupi eti usikufikie mahali huko. Uhitaji kufanya ati mpaka niende Jerusalem. Unaweza ukasikia Mungu hapa hapa. Si lazima, ni vizuri kwenda kwa prayer mountain, lakini si lazima utoke hapo uende Katoloni ati huko ni juu huko ni. Unaweza ukasikia Mungu ukiwa hapa. Sijasema usiende, kama ukisikia kwa roho enda. Yule Mungu ambaye unaweza ukamsikia, mkono wake si mfupi. Walipoipeleka pale walishindwa na ikachukuliwa. Na perhaps nafikiri hiyo ndio ilikuwa the last chapter of kusikia mambo ya Shilo. Hata iliporudi inarudi kwa mji wa Daudi. Samueli ambaye alikuwa anakaa Shilo, kutoka pale story yake tunaambiwa alikaa Rama the rest of his days. Akimaliza ibada anarudi Rama, mahali ambapo alikuwa na jamii yake. Perhaps Shilo iliharibiwa. Na kwa hivyo inatuambia nini? Ya kwamba huyu Mungu tujue. So Daudi anapokea ile sanduku kwa furaha, sababu anajua ni new chapter imefunguka. So it became the carrier of joy, na sababu ndiye ameibeba, akaanza kusambazia wengine, akaanza kusambazia wengine by provision, ili to share the joy. Na kuombea hiyo pia inaonyesha the love. Ukionyesha upendo kwa wengine, naye Bwana anapanua mipaka yako, anakupa pumziko. Hata haya majira tukiendelea kumalizia mwaka, anza kuonyesha watu love. Share what God has given you. Ni njia moja ya kuonyesha upendo. Amen. Ni njia moja ya kusambaza furaha ya Bwana. Hallelujah. So the joy of the Lord is your strength. Acha nimalizie kwa kusema hivi. Wakati misingi ya hekalu iliwekwa in Ezra chapter 3, hekalu ya pili, wale ambao waliona hekalu ya kwanza Walipoona msingi walilia, lakini wale ambao walikuwa hawajaona msingi walishangilia kwa furaha, na furaha mbili zikawa, huwezi tofautisha wenye wanalia na wenye wanafurahia. Sikia, wale ambao waliona the revival wakiona mambo mengine huwa mioyo yao inaungua, lakini wale ambao ni Gen Z hawajaona na si ya pili generation yao, wengine they pray for it, na wakiona kitu inafanana wanaweza wakashangilia wakisema tumefika, lakini bado safari ni ndefu. Bwana atusaidie. We want the real deal. Sema amen. Na kwa hivyo walipokuwa wanashangilia vile, nafikiri sauti ya kushangilia ikafika mbele za Bwana, na akawaambia wale wanalia wasilie tena. Ayayayaya, nasema usilie tena, furahia ndani ya Bwana. Naiweka na version yangu Haggai chapter 2 kwamba verse 8 9 anawaambia utukufu wa hekalu ya pili utakuwa mkuu. Kwa lugha nyingine anawaambia hii hekalu inaweza onekana haina utukufu vile mmeona misingi, lakini mimi mwenyewe nitaiwekezea utukufu. Why? Furaha na shangwe inabadilisha hali, inabadilisha mambo yale ambayo yanakaa ni kana kwamba ni mazito, ile ambayo inakaa haiwezekani, the joy itafanya Bwana ongee na afanye jambo na abadilishe. Na so wakati unafurahia, wakati unamuita, una express your joy, Mungu anasikia na anaona. Na hapo akiona nguvu zako, akiona uko na nguvu, na anakutia nguvu zaidi. Akiona uko na nguvu ndani ya Bwana. Ndio maandiko yanasema be strong in the Lord. Be strong in the Lord and in the power of his mighty. Na so njia moja ya kuwa strong ama kutimiza hiyo andiko ni kuwa na joy and gladness. Ni kuhakikisha roho yako inafurahia kila wakati ndani ya Bwana. As you rejoice in the Lord. Hata tuangalie mfano mzuri. Yule mtoto, yule mzazi ako na watoto na yule mtoto anakuja kila wakati anamrukia na furaha. Hata huyu mzazi anafurahia kila wakati. Lakini mtoto kama kila wakati anakuja analia, hata huyu mzazi anaweza mchapa, anamwambia tabia mbaya. Why? Kila mzazi anafurahia mtoto wake akifurahi. Hivyo ndivyo ilivyo mbele za Bwana. Tukitokea na furaha, Bwana anafurahia na anatenda wema. Amen. Ina motivate kuona kwamba huyu mtu ananitambua na ananipenda. Inaonyesha the love. When you rejoice before someone. Okay. Huwa ni hatia kutokea mbele ya mfalme na uso ambao ni mrefu. Why? Sababu mfalme ukitokea na furaha, wewe unamuonyesha natambua wewe ni nani. Na wakati umetokea na furaha, ile furaha inaweza most likely inapokea reward. Lakini ukitokea mbele za mfalme na uso umesononeka, mfalme siongee, inaweza most likely ina attract punishment. The only mtu ambaye alitokea najua kwa Biblia ni Nehemia, naye alikuwa amefunga na kuomba, naye akapata kibali sababu ya kufunga na kuomba. Naomba Bwana atakusaidia furaha yako haitayumba, haitakuwa kidogo. Kila wakati utakuwa umejaa furaha ya Bwana. Hata wakati mambo yanaonekana kama yanafika mwisho, furaha ya Bwana iwe nguvu zako. Amen. Bwana akuinue, yani usikubali. Acha nimalizie hapo. Mtu mmoja alisema ile maji ambayo inazamisha the boat ni ile maji inaingia, si ile iko nje. Ikifanya hivi ikiingia maji ndio inazama. Lakini kama itafanya hivi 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 na ikatae kuingia maji, haiwezi ikazama. Amen. Kwa mfano ichukue ikiwa empty, inaweza ikalala kwa bahari, mawimbi yawe mengi inakuja, lakini mradi tu maji itaingia, hiyo boti itazama. Ni kweli. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa mioyo yetu. Yale mambo ambayo yanazamisha ni yale tunafungulia moyo inaingia. Ukifungua moyo wako ukiingia hasira, hiyo hasira ndio inakutrigger. Lakini ukiona jambo ambalo ni ngumu kama Daudi ya kumvunja moyo na kumdunisha, sikia, wakati mwingine utadunishwa na kuvunjwa moyo na watu wa karibu, lakini Jipe moyo katika Bwana, usikubali kitu. Huyu Mikal anataka kuiba the joy of the Lord kwa moyo wake, naye akamwambia hapana, hii furaha ya Bwana ambayo nimefurahia huwezi ikaibiwa. Akakataa, akafunga moyo wake usiingie kitu ya kumkwaza. Amen. Na mimi nakuambia hakuna kitu ambacho si cha Mungu utakubali kiingia kwa moyo wako. Hautakubali hasira, hautakubali jambo lolote likuletee bitterness in your life. Utaendelea kufurahia ndani ya Bwana. Hata likija, sema hizi ni ya kunivunja moyo, you will ignore it. Ujue the purpose ama intent na uachane nayo. Amen. Wajua waumini ni watu wa ajabu sana. Wakati mwingine unavunjika moyo na kitu hata ina maana, eti nilisengenywa. Sasa uliposengenywa, si utaumia? Si wenye anakusengenya, achana naye aendelee na wewe uendelee na kazi yako. Akikusengenya ina kupunguza chochote. Amen. Omba Bwana atatusaidia kwamba imani yako itayumba, utasimama. Pastor, hujui, najua hata mimi nimesengenywa sana na wengine nikajua na watu wazuri sana wa karibu, lakini haikunivunja moyo. Hata kwanza nikasema kama hawatanisengenya na mimi ni pastor, wao watasengenya naye, na story, na moyo wangu ukapona haraka. Kwa hivyo mambo mengine usikubali yaingie kwa moyo wako. Amen. Hey, mpende Mungu na jaza moyo wako na furaha. Shetani wakati mwingine analeta tu vitu, nika shetani kanapita, na unaweza ukakasirikia mtu bure, kumbe ni kapepo tu na kalipita. Shetani anasema alipanda magugu na akaenda. Kwa hivyo kama alipanda na akaenda, usikubali amee. Avoid kwa moyo wako, usikuze kitu ambacho si cha Mungu. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikashinda majaribu yote, moyo wangu ukajae furaha yako siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa, PayBill, enda business number 99 1070, account 2A, Nyali West. Take the best you have. Kama uko na fungu la 10 utatayarisha. Nyumba tumwimbie Bwana kwa uaminifu. Special seed, majira mazuri sana ya kupanda. Kama unalipa na M-Pesa, utaandika code na TIPL. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kila mmoja akabarikiwe na ukapanue mipaka yetu siku ya leo. Furaha yako ikawa nguvu zetu siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Uone baraka za Bwana kwa maisha yako. Kwamba leo ni siku njema. Tuko na ibada ya Grace Hour hapa.